Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, tunakuletea mahojiano na kijana akielezea umuhimu wa vijana kutumia vema fursa ili wafanikishe yale ambayo Umoja wa Mataifa unataka wafanye.
Zungumza kwa muala, kwa utaratibu fulani, tondoo tondoo zinasema kwa fusuli, kwa sababu inaweza kuwa ni nafasi adhimu usiipate tena.
Na mashinani leo tutakwenda Gaza kusikiliza wazazi wanaopeleka watoto kupatiwa huduma ya chanjo dhidi ya polio. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 3 ya mwezi Septemba mwaka 2024. Mwenyeji wako ni mimi Arnold Kayanda kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, New York, Marekani. Leo tutakuwa na mada kwa kina ikimulika vijana na umuhimu wa kutumia vema fursa wanapozipata. Lakini kwanza ni muhtasari wa habari ukisomwa na Lea Mushi.
Asante Arnold. Leo muktasari unaanza na ziara ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres nchini China, ambapo hii leo amehudhuria warsha ya kujenga uwezo kuhusu akili mnemba AI na kueleza namna AI ilivyo na uwezo wa kuharakisha malengo ya maendeleo endelevu SDGs kwa asilimia 80. Hata hivyo, Guterres ameangazia namna ambavyo AI inatumika kikamilifu kwa kampuni na nchi chache pekee duniani na kushauri kuvunjwa kwa daraja hilo na kuleta usawa wa teknolojia mpaka kwa nchi zile zinazoendelea ili nchi zote ziweze kusonga mbele. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limetoa wito kwa mataifa kuwekeza katika utoaji wa elimu kwa wakimbizi na kurekebisha sera zake za ndani ili kutoa ajira kwa wakimbizi wahitimu. Shirika hilo limeeleza kwamba kati ya wakimbizi milioni 4 ni asilimia 7 pekee ya wakimbizi ndio wanaoweza kupata elimu ya chuo kikuu au taasisi nyingine za elimu ya juu. Na Ijumaa ya wiki hii itatimia miezi 3 tangu wafanyakazi 6 wa Umoja wa Mataifa waweke kizuizini na mamlaka ya Houthi nchini Yemen. Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya haki za binadamu imetaka wafanyakazi hao pamoja na wafanyakazi wa haki za binadamu na misaada ya kibinadamu wote wanaoshikiliwa bila ya ulinzi wa kisheria nchini Yemen kuachiliwa mara moja. Mwisho wa muktasari wa habari.
Asante sana Lea Mushi kwa kutuletea muktasari wa habari. Hapo baadaye ni mashinani na tutaelekea Gaza kumulika kampeni ya chanjo dhidi ya polio kwa watoto. Salia hapo hapo tafadhali.
Toka New York, sauti ya From the United
2022年新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
That they are out of options.
climatique, les
Must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na vile vile katika televisheni wa shirika, na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Umoja wa Mataifa kila uchao unasisitiza nafasi ya vijana katika kubaini na kujenga mstakabali wa nchi zao, hasa katika kusongesha malengo ya maendeleo endelevu SDGs. Ingawa hivyo, baadhi ya vijana inachukua muda kutambua jukumu hilo na hata kuchelea kutumia fursa zinapoibuka. Lakini ni tofauti kwa kijana Joram Nkumbi ambaye alitumia vema fursa na sasa ni kiongozi wa taasisi ya Jukwaa la Afrika la Viongozi Vijana AYLF tawi la Tanzania. Je, ilikuwaje? Assumpta Massoi wa idhaa hii aliketi naye wakati aliposhiriki mkutano wa Baraza la Umoja wa Mataifa la Uchumi na Kijamii ECOSOC mwezi Aprili mwaka huu. Joram anaanza kwa kueleza ilivyokuwa.
Naweza sema mimi nilikuwa na bahati ya kuliokota dodo chini ya mwiba. Sikuwa nimekulia Dar es Salaam ama Arusha, miji ambayo imefanikiwa sana. Mimi nimekulia karibu shamba huko Singida huko. Kwa kuna watu ambao walikuja kueleza mambo ya uongozi wa kimageuzi, uongozi unaobadilisha. Sasa bwana mdogo mimi nikafanya ule usaili. Wakati pa nafasi kwenda kusoma katika shule yao, na moja ya mambo waliokuwa wananifundisha ni mambo ya uongozi.
Shule yao iko wapi? Watu wangependa
Iko Arusha kule, inaitwa Cornerstone. Wakanifunza sana mambo haya ya uongozi.
Kwa wakati nimemaliza kidato cha 5 na 6, mimi mwenyewe binafsi najiuliza nitakwenda kufanya nini mimi nikifika chuo kikuu na nini hatma ya maisha yangu. Nimeshapewa vitu vingi sana na nahisi nitadaiwa vitu vingi. Niliona ni kama deni. Taarifa hizi nilizopewa kwa miaka miwili ni nyingi. Kwa hiyo nikawa na pashawa la moyo, ile hamu, wanaita passion, kwamba
Pashawa passion kwa Kiswahili.
pashawa la moyo, msukumo kutokea ndani, au wengine wanasema pashau. Sasa mimi nina pashau la moyo, nataka nifanye ima faima huu ujumbe niliopewa kwa miaka miwili shule niwafikie watu wengine. Kwa katika kuulizia wakaniambia wewe unaweza ukawa ni mratibu wa hichi kikundi kinaitwa Africa Youth Leadership Forum ukiwa chuo kikuu. Nisijue kwamba siku moja nitakuja kuwa kiongozi wa nchi wa hichi kikundi, kwa sababu kipo katika nchi 7 na Tanzania tuna makundi madogo madogo vyuo vikuu tunaita chapters 32. Chuo cha Dar es Salaam tupo, chuo cha Dodoma tupo, Sauti Mwanza tupo, Arusha Uhasibu tupo, Makumira Arusha tupo. Kwa hiyo tuko katika mikoa 9 na tumetambua kwamba kuna ombwe la uongozi unaobadilisha. Na watu dhana yenyewe tu ya uongozi inawapa watu mushkili kuielewa. Mwingine ukisema, ukimuita kiongozi anasema mimi si kiongozi bwana. Kiongozi unajua lazima uwe mbunge ama uwe waziri au uwe mwanasiasa, uwe na umbo fulani kubwa kubwa hivi na unaweza ukapangusa simu katika kitambi chako. Wewe unajua hii ni dhana ya kiongozi.
Na wewe kitambi huna.
Lazima uwe labda na gari hivi Pajero, ndio sema huyu ni kiongozi huyu. Lakini naambia uongozi sivyo hivyo. Uongozi wenyewe ni hamasa njema. Hakuna kinachozidi ama kinachopungua, kama alisema John Maxwell. Ikiwa una hamasa njema katika jamii inayokuzunguka, unaweza ukasema maneno hivi na ukawahamasisha watu kufanya mambo yenye tija, we unakuwa kiongozi hata kama huna nafasi ya cheo, na kwa sababu cheo au wanasema jaha ni ya mwenye kolewa. Cheo ni majaliwa, lakini nafasi ya kuhamasisha kila mtu anaweza kuhamasisha, hata katika familia yako, hata katika kijiji chako kidogo. Kwa hiyo ndiyo dhana ambayo tunaisambaza. Unawezaje kujiongezea hamasa sasa? Kwa sababu pasina hamasa huwezi ukaongoza. Utaongoza watu namna gani? Ama uwashikie bunduki kama hauna hamasa.
Na sio sahihi.
Yeah, na sio sahihi kabisa. Kwa hiyo lazima kama kijana uanze kujitengenezea hamasa. Wanasema silaha ya maskini kujitetea. Ukipewa nafasi kuzungumza, zungumza kwa maki, zungumza kwa uketo, zungumza kwa jahara, zungumza kwa kiada, zungumza kwa muala, kwa utaratibu fulani. Tondoo tondoo zinasema kwa fusuli, kwa sababu inaweza kuwa ni nafasi adhimu usiipate tena. Ndio.
Na sasa tukiangalia nyinyi mnawafungua vijana mitazamo yao, wale ambao tuseme wamelegalega na wale ambao tayari wanajitambua.
Ndio, ndio. Naam. Ndio.
Sasa unafikiri kwa upande wa serikali sasa, kwa sababu kuna ambao wanajitahidi kweli usiku na mchana kama wabunifu, wanakuja na vitu, lakini unakuta hawafiki popote.
Ndio, ndio. Ndio.
Sio kama vile ambavyo tunaona katika nchi zingine ambako vijana waliojinyanyua serikali na wasaidia.
Ndio.
Sasa unaiambia nini serikali kwa wale vijana ambao sasa tayari wameweza kujiinua na wale ambao sasa mnawafungua macho wanasema kumbe na mimi naweza nikabuni kitu fulani, naweza nikalima nikapata mazao nikatafuta soko nikauza nje ya nchi. Unafikiri serikali unaiambia nini?
Nadhani serikali yenyewe kidogo kidogo inaanza kuhama fikra na mtazamo wake. Tumetoka mbali sana katika siasa zile za kuto kuona ubunifu kama ni sehemu ya maisha. Watu walikuwa wanaadhibiwa kutokana na ubunifu wao. Nafikiri ifike pahala ione kwamba katika karne inayokuja hatuwezi kuendelea pasina kuwa na wajasiriamali, na wajasiriamali wanakuja katika picture tofauti tofauti. Hawa ni wabunifu. Mtu asiadhibiwe kwa ubunifu wake. Kwa nini uadhibu wazo? Mimi nina wazo langu la biashara, kwa nini uniadhibu? Kwa nini usinipe nafasi tu kusema haya, we kama unadhani wazo lako lafaa, sisi tunakuruhusu fanya kwa mwaka mmoja au miezi miwili au miaka mingapi, fanya. Kwa hiyo ukiruhusu watu 500 bure, haya jaribuni mawazo yenu, na hakika katika wale 500 hutokosa 50 ampe mawazo yao kumbe yalikuwa ni sahihi. Wale watakaoshindwa watajipanga tena, watajua tatizo ni nini. Kwa hiyo yawepo mazingira hayo, kupewa nafasi kukosea katika biashara, katika uwekezaji. Vijana wetu ndio wanaweza wakaamka. Tunataka tuone vijana wetu mamilionea, mabilionea. Kwa nini tuadhibiwe katika mawazo yetu? Kwa hiyo hiki ndio serikali inaweza kufanya katika karne ya 21 na siku zinazokuja za usoni.
Nakushukuru sana. Nakushukuru sana Joram Nkumbi kwa mahojiano nasi, na bila shaka vijana watasikia na serikali pia kutekeleza haya.
Asante sana, asante sana.
Hongera sana Joram Nkumbi kwa kutambua fursa inapokufikia, na bila shaka vijana watajifunza kutoka kwako. Na sasa ni mashinani na mpisha Wael Alhaj Muhammad, baba huyu Mpalestina huko Gaza, akielezea jinsi utoaji wa chanjo dhidi ya polio unaofanikishwa na mashirika ya Umoja wa Mataifa ulivyo muhimu kwa watoto wake, kwa watoto wote Gaza, akiwemo mtoto wake mwenyewe. Anaposema vita ya pili anamaanisha vita iliyoanza Oktoba mwaka jana 2023.
وان شاء الله يكون هذا يعني وقاية لاطفالنا، خصوصا انه انا طفلتي هذه انولدت ثاني يوم الحرب، طفلتي هذه انولدت ثاني يوم الحرب، فكنت بعاني من المطاعيم اللي كانت تاخذها، فانا اليوم جاي اخذ مطعوم ان شاء الله وقاية لطفلتي.
Tunatumaini chanjo hii italinda watoto wetu. Binti yangu huyu ambaye nimembeba alizaliwa wakati wa vita ya pili hapa Gaza. Nilikuwa ninahangaika na chanjo alizokuwa anapatiwa, na leo nimefika hapa kuhakikisha anapata chanjo dhidi ya polio kama tahadhari.
Hongera Wael kwa kuhakikisha mtoto wako anapata chanjo dhidi ya polio huko Gaza, na shukran mashirika ya Umoja wa Mataifa kwa kufanikisha kampeni hiyo. Basi nami kufikia hapo ndio natamatisha jarida letu la leo, lakini tukutane tena kesho kutwa Alhamis kwa jarida jingine la video. Na kwa upande wa kipindi cha redio ni kila siku, kwa hiyo kesho Jumatano utapata habari za Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na katika ukurasa wetu wa X Habari za UN. Kumbuka pia kupakua app yetu ya Habari za UN katika Play Store na App Store. Basi kufikia hapo, kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwaheri kutoka New York, Marekani.